Na tatu fasili ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge, Spika anaweza kumsimamisha mbunge kuhudhuria vikao vya Bunge visivyozidi 10 mfululizo. Hata hivyo, kwa kutambua na kuzingatia misingi ya utawala bora ikiwemo haki ya kusikilizwa, naelekeza ifuatavyo. A, kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge ikutane mara moja kutafakari jambo hili lililofanywa na Mheshimiwa Mpina na kutoa maoni na mapendekezo ya nini kifanywe na Bunge. B, kwa upande wa ushahidi uliowasilishwa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuthibitisha tuhuma zake kwamba Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe amesema uongo bungeni, na ikabidhi pia kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge ushahidi wote ili kamati iupitie na kutoa maoni iwapo ushahidi huo unathibitisha tuhuma kwamba Waziri wa Kilimo amesema uongo bungeni na nini kifanywe na Bunge. Na che, kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge ianze kuyashughulikia masuala haya mawili leo tarehe 18 Juni 2024 na kuwasilisha taarifa kwangu siku ya Jumatatu tarehe 24 Juni 2024. Waheshimiwa wabunge, baada ya taarifa hii nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali kwa utulivu wakati jambo hili likiwa linafanyia kazi, maana tuhuma alizokuwa amezitoa Mheshimiwa Mpina na upande wa serikali mngeweza kuchukua hatua ya kuanza kuleta majibizano. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa heshima ambayo mmeendelea kuilinda kwa bunge letu. Baada ya maelekezo hayo, waheshimiwa wabunge, kamati yetu itaanza kazi leo na kama nilivyosema, taarifa wataleta kwangu siku ya tarehe 24 na bunge litashauriwa kufanya maamuzi juu ya jambo hili alilolifanya Mheshimiwa Mpina. Baada ya kusema hayo, naibu spika ataingia kunipokea.